Kocha Fadlu Davids anasema jana walikuwa na kila sababu ya kushinda mchezo ule, lakini isipokuwa yeye kwa jicho lake la kiutaalamu wale jamani wabaya sana kwenye mipira iliyokufa. Kwa hiyo aliwasisitiza katika hilo, lakini Simba Sports Club ni kama wanamwambia mwalimu, hatukukuelewa hivi sisi. Yanga anashinda bao 1-0.
Kevin Kijili alishenyeta.
Kevin Kijili alijishenyeta mwenyewe, kwa hiyo kuwa anaongoza bao 1-0.
Eh. Yeah.
Kwa kauli ya kocha Fadlu Davids anasema jana walikuwa na kila sababu ya kushinda mchezo ule, lakini isipokuwa walijikuta wanapoteza kwa sababu wachezaji wake pengine walishindwa kuondoka na kile alichowaambia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Alichowaambia kikubwa zaidi, mbali ya yote mengi yaliyozungumzwa, tukiingia dakika hizi 45 ya kipindi cha pili, tuhakikishe haturuhusu mipira yoyote iliyokufa kupigwa, zikiwemo kona. Tusiruhusu kona kutokea wala zile fouls, set pieces zile karibu na lango. Alichogundua yeye kwa jicho lake la kiutaalamu, wale jamani wabaya sana kwenye mipira iliyokufa. Kwa hiyo aliwasisitiza katika hilo, lakini Simba Sports Club ni kama wanamwambia mwalimu, hatukukuelewa hivi sisi. Yani manake ngarambe inaanza tu half time ile na wanawekwa. Sasa ukiangalia aina ya goli ambalo limefungwa, wamejiweka wao wenyewe kutokana na rapsha rapsha ule mpira wa kona ambayo mwalimu ndo alikuwa kawaelekeza kule, tusiruhusu mipira yote iliyokufa hususan kona kwa dakika 5 za mwanzo mpaka kwanza tena tuzoee mazingira mengine. Lakini Simba ni kama vile wakafanya walichofanya. Lakini Simba hawa hawa wamekuwa wana shida ya kuruhusu makosa ya kujishenyenta wenyewe. Kwenye mechi ya Simba na Yanga, Yanga anashinda bao 1-0.
Yeah. Kevin Kijili alishenyeta.
Kevin Kijili alijishenyenta mwenyewe.
Eh.
Kwa hiyo ili kwa Simba limekuwa ni mwarobaini.
Yeah.
Sasa kama ni mwarobaini, shida iko wapi kwenye safu yao ya ulinzi? Wakati ukiwataja watu unaona kabisa wana viumbe vilivyoumbwa na Mungu kisawasawa. Yaani unamkuta mtu kama Shamu pengine, unamkuta mtu Shemalon, Abdurazak Hamza, yani ni watu.
Che Malone Fondoh Hamza. Yeah.
Lakini kuna wakati kuna mistakes zinatokea kwenye kushindwa kujidhibiti, wanakuwa wanajiweka. Shida ni nini? Na mwarobaini huu mwafaka wake ni upi? Tuanzie hapo alafu tuendelee mbele.
Unajua kwanza nature ya kwenda kucheza ugenini siku zote lazima timu ambayo unaenda kucheza, yani timu ambayo wewe unakuwa ni mgeni kule ambako unakwenda, lazima siku zote kwanza wewe uwe na heshima ya kule ambako unakwenda.
Ndio.
Kwa hiyo nidhamu ni kitu ambacho kinapaswa kuwepo kwa 100% kwenye eneo la kuchezea, na utaangalia kabisa mwalimu aliweza kuwaheshimu sana CS Constantine kuanzia kwenye eneo la kujilinda.
Napokwenda.
Utaona vile ambavyo alikuwa na numbers ya watu wengi kwenye eneo la katikati, pia kwenye eneo la ulinzi. Unaona kabisa kwamba aliweza kujua kwamba ninachoenda kukitafuta kwenye mchezo either nipate alama 3 au niweze kupata alama 1 nikiwa ugenini. Inaweza ikanisaidia mimi kwenye michezo mingine ambayo niko nyumbani niweze kufanya vizuri zaidi ya hapa ambako niko ugenini. Utaangalia shida inaanzia hapa kwenye eneo la defensive. Mwalimu mara zote huwa anafanya kazi yake vizuri, na hakuna mwalimu yeyote duniani ambaye hawezi kuwa yani anatoa kila kilichokuwa kizuri kwa wachezaji wake afu asitegemee kwamba kupata matokeo mazuri. Unajua mwalimu anaweza akamaliza kazi yake kama ipasavyo vile ambavyo inatakiwa kufanywa, akawa ameweza kutoa maelekezo yote, akawa ameweza kufanya kila kitu ambacho kinatakiwa kwenye mchezo husika. Lakini inapokuja kwenye ndani ya mchezo, wachezaji kufuata kile ambacho mwalimu ameweza kukitoa ndio ambako inakuja kuwa ni shida. Kuna watu ambao hauwezi ukakaa unamlaumu mwalimu kwa 100% kwenye magoli ambayo wamefungwa Simba siku ya jana. Ukiangalia goli ambalo Abdulrazak Hamza anajifunga ni goli ambalo unaweza ukakaa ukasema kwamba wenyewe kwa wenyewe mle uwanjani wana uwezo wa kuweza kuambizana na kuweza kushawishiana kuweza kukava yale maeneo ambayo wanahisi kwao yanaweza akawa na shida kubwa kwenye eneo lao. Kwa mfano, kwenye eneo ambalo mpaka unaenda kupigwa ule mpira wa kona, kwenye eneo la mwamba ameenda kukaa mtu kama Okejepha. Okejepha sio mrefu, sio mtu ambaye anaweza akazuia shambulizi kuanzia pale kwenye eneo lake.
Lakini una watu kwenye timu warefu ambao wana uwezo wa kwenda kusimama kwenye maeneo yale na kuweza kuhakikisha kwamba mnakuwa salama au mnakuwa safe kwenye eneo lenu la kujilinda. Kwa mfano, kwenye eneo kama lile anasimama mtu kama Fabrice Luamba Ngoma au anasimama mtu kama Leonel Ateba kwenye eneo lile. Inaonyesha kwamba yani mpira wa kwanza ambao utachezwa yeye ana uwezo wa kwenda kudili nao yeye kama akiwa pale kwenye eneo lile kwa mara ya kwanza kabla ya mtu yote kwenda kucheza. Kwa hiyo mimi nafikiri kosa kubwa ambalo limetokea kwenye mchezo huu ni kwamba wao wenyewe Simba wakiwa ndani ya uwanja walishindwa kuwa organized kwenye baadhi ya matukio ambayo wanaweza wakayaamuru kwamba haya tunajua kabisa hii ni shida, lakini tukijiorganize sisi kama wenyewe wachezaji nafikiri tunaweza tukatoa hii hatari na kuweza kuhakikisha kwamba sisi tunabaki kuwa salama. Tumesema kwamba mwalimu alihakikisha kwamba anasema kila maeneo ambayo yani kwenye kila maeneo ambayo ya msingi muwe mnafanya kitu kwa 100%. Yeye mwalimu anaweza akaongea, ila kufanya ndo shida. Siku zote kusema sio shida, ila kutenda ndo ambapo inakuja kuwa shida. Kwa hiyo nafikiri mimi kwenye eneo lao ambalo ili hauwezi kukaa ukaanza kumlaumu Fadlu, wewe hujafanya kazi yako kwa 100%. Hapana, kwenye lile lazima uanze kuwalaumu wenyewe kwa kukosa kuwa na ushirikiano wa kuweza kuamuru baadhi ya maeneo ambayo yanaweza kuwa ni hatari kwao, wao wakastiki na kufanya vizuri. Lakini pia utaangalia jinsi ya mfumo ambao mwalimu aliingia nao kwenye mchezo ulikuwa ni mfumo mzuri sana, kwa sababu unapokwenda kucheza ugenini siku zote hakikisha kwamba unakuwa unaanza kujilinda wewe kwanza kabla ya kwenda kushambulia, na mwalimu hicho kweli alifanikiwa. Shida iliyokuja ni kwamba utaangalia kwenye mchezo ule, baada ya Simba kupata goli lile moja, nafikiri walihisi kwamba mpira wameshaumaliza kwa 100%.
Ndio.
Yes, kwa sababu kipindi cha kwanza walikuwa wanafanya kila kitu kwa usahihi kwa 100%, na kama wangeweza kuongeza bidii kidogo, nafikiri kipindi cha kwanza walikuwa na uwezo wa kupata hata magoli matatu, kwa sababu kuna aina ya nafasi mbili ambazo kama wangefanya counter pressing ya haraka kuelekea kwenye eneo la mpinzani, ilikuwa ni nafasi ya wao kuweza kupata magoli, kwa sababu kulikuwa kuna namna ya kufanya high pressing ambayo ingewasaidia wao. Wana watu ambao wana speed pembeni, mtu kama Kibu Dennis ana speed, mtu kama Jean Charles Ahoua ana speed, walikuwa wana uwezo wa wao kwenda kushambulia kwa speed kule mbele kwenye goli la mpinzani na kuweza kupata chochote kitu kwenye goli hilo. Lakini utaona kabisa baada ya kufunga goli, utaona ile delaying ya kuendelea kufanya mashambulizi kwa kupush, kwa kuzidisha yani uimara, ilikuwa kwenye kiwango kile ambacho walikuwa wanategemea, nilikuwa nategemea mimi kama kuona kwamba wangeongeza spidi kwenye maeneo yale. Lakini pia kuna namna utaangalia ya pale kwenye viungo wakati ambako alikuwepo Okejepha, alikuwepo pamoja Fabrice Luamba Ngoma, alikuwepo mtu kama Abdulrazak Hamza kwenye maeneo yale. Pia utamkuta Jean Charles Ahoua kwenye eneo lile. Yaani walikuwa na numbers ya watu watano kwenye eneo lile. Kitu ambacho walikikosa kwenye eneo lile, nafikiri kutokuwa na siku nzuri kwa Jean Charles Ahoua kwenye mchezo wa jana, inawezekana ikawa pia ilikuwa ni shida nyingine kwa wao kufanya vitu kwa ufanisi wa hali ya juu ili kwenda kumtengenezea nafasi mtu kama Leonel Ateba aweze kuhakikisha kwamba wanaweza kupata nafasi na kuweza kufunga magoli. Kwa hiyo ufanisi kwenye eneo la kiungo, kwenye namna ya kujilinda waliweza kufanya kwa 100% vizuri, lakini kwenye eneo la kwanza kufanya kucreate nafasi nyingine ambazo zingeweza kuwa na madhara kwenye eneo la mpinzani wao ilikuwa ni shida nyingine ambayo inapatikana kwenye eneo lile. Na Jean Charles Ahoua sifa yake kubwa ni kukupa magoli, lakini sio kukupa assist kwa 100%. Angalia mechi nyingi ambazo amekuwa anacheza, mara nyingi amekuwa ni mzuri kwenye kupiga na kuweza kutumia ile mipira ambayo imekufa, lakini kwenye eneo la kucreate chances kwa striker ambaye anakuwa yupo kwenye eneo la mwisho, hiyo shida amekuwa nayo sana, na mwalimu inabidi aendelee kuifanyia kazi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unapokuwa namba 10 watu hawahitaji tu kupata magoli kutoka kwako, watu wanahitaji pia sifa nyingine ya kutengeneza nafasi kwa watu ambao wako free kuweza kutumia ile nafasi ambayo wewe umeitengeneza kuweza kufunga. Lakini utaangalia kwa 100% hicho kitu kilikuwa kitokei kwa wakati. Jean Charles Ahoua amekuwa na ile roho ya kuwa kama namba 9, yani kwamba roho ile ya kuwa namba 9, kwamba namba 9 mara nyingi wamekuwa ni watu ambao yani kutoa nafasi kwa wenzao ni shida kubwa sana.
Wana roho ile ya kusema kwamba yani wao ndo wameaminiwa kwenye timu kwa ajili ya kufunga. Kwa hiyo kitu ambacho anakuwa nacho namba 9 ni ile roho ya kuweza kuwa ya uchoyo kwenye eneo lile la mwisho la finishing. Kwa hiyo kitu ambacho Jean Charles Ahoua pia anacho ni kuwa yani ni kutaka kutumia zile nafasi zote ambazo zinapatikana ndani ya boksi yeye kama yeye, lakini sio kwa ajili ya timu, kwa sababu tumeangalia mara nyingi kuna namna ambavyo kuna nafasi ya kuweza kumtengenezea mtu mwingine ambaye yupo kwenye nafasi nzuri ya kufunga, lakini utakuta yeye amejaribu moja kwa moja golini ili kuweza kuitafutia timu goli. Ndio hatuwezi kusema kwamba ni kitu kibaya, lakini pale ambako unaona wewe hauko kwenye nafasi nzuri, una uwezekano wa kumtengenezea mwenzako nafasi nzuri akaweza kuitumia na kuweza kusababisha lile goli kupatikana. Linapofungwa goli, halifungwi goli kwa ajili ya wewe Jean Charles Ahoua, linafungwa goli kwa ajili ya Simba nzima, kwa sababu nyinyi wote ndio mnaohitaji pointi tatu zile. Na ndio maana siku zote unaambiwa kama mnakuwa hamna ushirikiano mzuri kwenye eneo la katikati na eneo la ufungaji, mara chache sana kukuta mnakuwa mna idadi kubwa ya magoli kwenye eneo lile, kwa sababu utamfanya kila mtu ambaye anakuwepo kwenye timu aweze kuwa na ile roho ya kujitengenezea nafasi yeye na kuweza kuzitumia. Kwa hiyo utakuta kwenye 100% kwenye mchezo wa jana unaona kabisa kwamba kuna namna ambavyo organization ndio kitu ambacho kiliwafelisha wekundu wa Msimbazi Simba, kuanzia kwenye kujilinda, lakini pia kwenye eneo la kuweza kutengeneza nafasi na hata hivyo kwenye utumiaji wa nafasi. Tumeona utajiuliza baada ya kufunga lile goli kwenye kipindi cha pili, hauwezi kuona aina ya uchezaji wa Simba ambao walianza nao kwenye kipindi cha kwanza, kwa sababu cha kwanza ambacho walikipoteza ni namna walipoteza ile tunasema hali ya kuendelea kupambana kwenye mchezo kuanzia kwenye dakika zile ambazo waliweza kufungwa magoli. Unaona dakika mbili tu ndo, dakika 2 mpaka 3 ndo ambazo zimetumika kuweza kuwafanya Simba waweze kupoteza mchezo. Na ukiangalia aina ya magoli ambayo wamefungwa, unaweza ukaona kabisa tu ni umakini ambao ulikosekana kwenye eneo la kujilinda ndio ambao ulishindwa kuweza kuwasaidia Simba kuweza kupata matokeo kwa 100% kwenye mchezo wa jana.